Sasa havitumiki, havina nafasi ya kutumika. Kwa hiyo wanasiasa wale waliokuwa wanatia changamoto kwenye politics na kuleta uhamasa ya kuwajulisha wananchi hawafanyi kazi yao. Kwa hiyo siasa imedorora,
Okay. Ni vipi ambavyo mnavizungumzia ambavyo
imedorora sana. Zinajulikana, vimewekwa kwenye katiba, viko kwenye katiba vile. Ni mambo ya kutaka kuzungumza na wananchi, kufanya mikutano ya hadhara, kufanya makongamano mbalimbali.
kama sasa Okay.
Hayapo.
Okay.
Ni juzi tu tumeona Chadema wamekwenda kujiweka Bahari Beach, wamekwenda kuzindua pale sera yao, lakini hasa wale hawana cha kufanya zaidi ya vile. Kwa hiyo zile hamasa yani kuamsha wananchi kwamba tunakwenda kuzungumzia hili mikoani, tunakwenda huku, hazipo. Na hiyo ndio ilikuwa key factors inaleta changamoto nchini. Watu wanakuwa active, wanaelewa nini kinachoendelea. Sasa hivi wananchi wako dormant, hawaelewi kinachoendelea ni nini, kwa sababu upande wa pili haupo.
Okay.
Ni sisi sote kwa ujumla, wanasiasa wote.
Okay. Jitihada gani sasa ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba yale ambayo zamani mlikuwa mkiyafanya sasa hivi mnasema kwamba hali si nzuri, vitu ambavyo mlikuwa mnatakiwa mvifanye hamvifanyi, sasa hivi mnatakiwa mvifanye?
Jitihada
Jitihada gani mnazifanya?
Jitihada ambazo sisi tumefanya ni kumwomba mwenye mamlaka aondoe hiyo kauli yake, haileti ladha katika politics.
Okay.
Na unapomwambia mtu lazima unategemea atasikia, lakini hajasikia maombi yetu. Lakini tunamuomba kila siku, ni kila siku tunamuomba, bana, hebu achia hii, hiyo sio maendeleo. Maendeleo huwezi kusema mimi najenga daraja sasa nyinyi nyamazeni, haiwezekani. Unanielewa? Maendeleo ni kitu kinakwenda na mjadala kwa wananchi.
Okay.
Yeah.
Na zamani kuna, nimesikia jana kuna mmoja wa wanasiasa ambaye alikuwa anafanya interview, alikuwa anasema moja ya majukumu ambayo yanatakiwa kukifanya kama chama cha upinzani, chama kikuu cha upinzani Chadema, kilitakiwa kisimame mbele zaidi kuhakikisha haya mambo yanafanikiwa. Kimfano, wakati wa kuzuia masuala ya kisiasa walitakiwa watokee mbele kuonyesha ule mfano, yani wa kinguvu zaidi kuhakikisha kwamba wanafanikiwa katika hili. Na akatoa mfano kwamba kipindi ambacho chama cha wananchi CUF kilikuwa na nguvu, lakini kilikuwa ndio chama kikuu cha upinzani, waliweza kufanya vitu vingi zaidi tofauti na kipindi hiki cha Chadema. Nataka nipate kauli kupitia kwako. Wewe unazungumziaje? Unahisi kwamba Chadema wanakosea yale kwamba
Ni kweli, unajua Watanzania, ile asili yetu sisi Watanzania kwa ujumla sio watu wa ugomvi, si watu wa ugomvi, ni watu wastaarabu, ni watu wameelimika, wanaelewa nini wanachofanya. Kwa sababu sisi tunachodai ni yale maneno yaliyoko kwenye katiba ile. Wakati ule zamani ilikuwa haipo kwenye katiba ile, katiba iliyopitwa ikaja hii mwaka 77 ilikuwa hamna. Mwalimu Nyerere alizuia kabisa, hakuna vyama, si basi sasa unafanya nini? Na yeye Mwalimu huko nyuma alikuwa anafanya siasa na wale wakoloni walikuwa wamshiki, anaongea, anakwenda, anakuja kwetu Kigoma, anafanya siasa, anaitisha mikutano, anasikilizwa. Alipoondoka wale watu, yeye akatia kwamba bwana, mimi sitaki mikutano wala nini, hakuna hata chama cha siasa. Kwa hiyo watu wakakaa kimya, kwa sababu watu wenyewe hawataki ugomvi, hawataki ugomvi kabisa. Ni watu wako very humble, watu wanataka kwenda kwa mujibu wa maelekezo. Sasa hii ya sasa hivi ni kwamba katiba imezungumza, watu wanatakiwa wafanye siasa. CUF walijitia kutoka kwenda kufanya kwa nguvu, waliumizwa. Sio sasa sisi kupata majeraha na nini hayana maana. Mimi nikutoe wewe bana, nenda kagombea uchaguzi kule utapigwa. Sasa mimi ninajua unafanya nini, utakwenda kupigwa kule, umevunjika mguu. Sasa maana yake nani, watu wengi wameumia kwa style hiyo. Sasa nafikiri hao hata chama kikubwa cha upinzani kinayo experience, kimepata majeraha mengi sana kwa style hiyo. Na huu upande wa pili unatumia nguvu haupati, wenyewe uko salama, sio wewe ni shahidi hata kama ni bwana mdogo.
Sasa wewe unasemaje babako, mimi nitoe watu waende kule wakapigane? Wewe unaona itakuwa busara? Nitoe watu wangu bana kagombeni kule, mtakwenda, wanakwenda kule wanapata mikongoto, polisi wanawapiga wenyewe, wale watu wa CCM wanawapiga, watu gani wanawapiga? Sasa itakuwaje? Itakuwa hiyo ni state brutality. Hatutaki sisi brutality, hatuna haja. Sisi tunataka nchi ya amani.
Okay. Na moja ya vitu ambavyo vinasadikika kwenye vyama vya upinzani mpaka vinashindwa, vinafanya vitu ambavyo haviendi kwenye system fulani ambayo labda inatakiwa pia viende, ni kukosekana kwa umoja wenu. Wanasema kwamba nyinyi hamna umoja. Na mfano labda nikizungumzia kwako wewe 2015 kwamba vyama vya upinzani baadhi yao waliungana kwa ajili ya kuunga ule Ukawa ule, lakini imekuwa tofauti na kwako wewe. Wewe uliamua kwenda street moja kwa moja wewe mwenyewe, ulikuwa unatembea na gari yako, unaenda sehemu, unafanya mikutano yako, umemaliza, unaondoka. Nataka nizungumzie hii, kwa nini mnakosa ule umoja ambao saa ingine labda ungeleta shamra shamra fulani au ungeleta mafanikio kwenu nyinyi kama wanasiasa? Sasa
Umoja upo umoja, na wewe kwa jicho lako la nje unaona kama watu hawana umoja, lakini sisi hatuna ugomvi.
okay.
Sisi hatujagombana na chochote.
Okay. Kwa nini sasa ukuingia
Nasema sisi hatujagombana na mtu yoyote. Sio, umoja upo, maana kama wao watakuhitaji utakwenda. Yoyote atakayenihitaji mimi nitakwenda kwake kumsikiliza. Lakini sio kwamba umoja tuvunje hivi vyama vingine vyote. Hatuna haja ya kuvunja vyama. Vyama vimeruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Na vile vilivyoungana vimeungana. Sasa wewe ukisema kwamba nini, kwa nini hamkumuunga wote? Hilo linakuwa ni sharti. Halikuwa sharti hilo. Wengine walijiunga, kwani kuna nini walichopata? Walijiunga NLD walijiunga, sio? Wametokaje? Sio wamekosa. Hiyo ni jambo la muda na time. Na sisi wakati ule tulikuwa chama kipya, tunaanza kabisa. Sasa wananchi wanakujua, watu hawakujui pale kwenye lile jukwaa hakuna chama kitachotajwa, kitatajwa kwamba ni umoja fulani. Sasa wewe hutajwi pale, na ukikosa kule unakuwa umekosa kabisa. Kwa hiyo sisi kwanza hatujakataa kuungana, tuko tayari, lakini kwanza lazima wananchi watujue sisi ni kina nani na tumetoka wapi na tuko wapi. Haina maana wewe uanzishe chama ukajiunge tu huko. Hakuna chama cha namna hiyo.
ule umoja usingekuwa na afya kwa chama chenu?
Ungekuwa na afya kama tungeona una afya, lakini sisi tusingekuwa na afya.
Okay.
Umoja ungekuwa na afya kwa namna moja au nyingine, sisi tungedhoofika kwa namna fulani.
Okay.
Kwanza tungetuma akili yetu kwamba sisi bila kuwa kwa hawa hatuwezi kujulikana. Sasa wewe unaona inawezekana? Yaani mmeanzisha chama kwa sababu ya hawa wakubebeni? Haiwezekani kuwa hivyo. Wale ni chama fule, wana hadhi kama sisi, na sisi ni chama fule, tuna hadhi kama sisi. Sisi ni chama kama CCM, sisi ni chama kama Chadema, sisi ni chama kama KTLP, sisi ni chama kama CUF. Tunapokuwa na majadiliano, tunafanya majadiliano. Chama fulani kinakwenda kufanya majadiliano na chama fulani. Sio kwamba sisi tumeumbwa, tumeanzisha chama kujiunga huku. Sio hivyo, haikuwa na hivyo.
Okay. Hama inaendelea sasa hivi na mpaka jana tumemwona mbunge kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambapo anatokea Serengeti amehama kuelekea Chama cha Mapinduzi. Hii hamahama, wewe katika taswira yako ukiwa mwanasiasa wa muda mrefu sasa hivi, ni kitu gani ambacho kinakujia katika mawazo yako na unakichukulia wewe kama mwanasiasa, hii hamahama ya wapinzani ambao wanakwenda kumsupport Mheshimiwa Rais?
Hama itaendelea na mpaka labda ubadilishe sheria. Sheria zetu zinaruhusu watu wahame. Sheria hazina limitation, hazimkatazi mtu asihame. Kwa hiyo mtu kama amefanya mazungumzo yake na chama B, ana uhuru wa kuhama na anaona kule atapata yale anayoyahitaji. Ni kupata yale unayoyahitaji, sio kwamba unapata nini, kwa sababu rais yeye ataondoka. Wewe unachofuata kule ni yale unayohitaji wewe. Hakuna hata mtu mmoja aliyetoka kwenye ubunge ambaye amekuja akakaa kimya, labda alikuja upande wa upinzani, kwa sababu upinzani hauna hivyo wanavyopewa, si ndio? Upinzani hauna huo UDC, hauna wa mkoa, hauna udedi, hauna unini. Sasa huyo atakuja huko atafuata nini?
Huku anakuja mtu alikushaona kwamba hii sera haitufai, tunafanya duplication, tunarudia, si yale yale tunarudia. Maana ni kurudia, tunarudi rudi nyuma tu, tunakwenda mbele na progressive manner. Sisi tunataka progressive in a progressive way, tunakwenda mbele, lakini kwenda na kurudi, hii kitu kidogo inatia mashaka. Kwa hiyo huyo anayetoka wa kuhama, na watatoka ni wengi, na hao wanaotaka wale watu watoke hawaendi huku chini kwenye chama kingine kisichokuwa na hiyo nguvu. Unaweza ukaniambia walikwenda sema kisichokuwa na nguvu? Wanakwenda kwenye chama kile kilichokishakuwa na ile nguvu ya ule mbunge. Huyu mbunge ndio tunamtaka sisi apunguze nafasi, kwa sababu wale wanapoondoka wanaweka gap huku, sio wanarudi huku wanapata ile nafasi tena. Maana hata zile system za chama zimevurugika, za vyama vyenyewe vya ndani. Mbunge sisi tukimpata mbunge tunampitisha katika vikao vya kawaida, lakini sasa imekuwa ni chupa, anachupa, anapewa nafasi, anagombea na hawa waliokishampea ile nafasi, wana maahidi kwamba kwa vyovyote vile lazima utarudi. Niambie huyu aliyekosa kurudi, hata hivi vyama vya upinzani ukifanya juhudi ya namna gani, huyu atarudi? Kwa hiyo huyu anapata ahadi, na anapata ahadi kwa watu ambao wanatumia kila namna kwa njia zote zile walizonazo. Sasa hatukatai sisi, wataendelea kutoka, lakini hivi vyama vitakuwepo. Na kama itakuwa lengo ni kuua vyama, sasa kuna haja gani? Si kuvunja katiba tu, ni kuamua tu kwenye katiba vyama hakuna, si vitakaa. Maka huko nyuma si tulikaa. Kwa hiyo mimi sioni kwamba hii hamahama ni swala la mjadala sana, halina haja. Huyu mbunge wa Serengeti anatoka kwa interest zake, anajua atachokipata huko mbele anakokwenda, sio? Na atakuwa anajihisi nitakuwa salama zaidi, kwa sababu sasa hivi anajiona kama hayuko salama, labda anaona kuna brutality, kuna kushinikizwa na vitu kama hivi, anaona anakwenda. Kwa hiyo huyu tutamwacha tu.
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.